Producer of the Year, mtayarishaji bora wa Bongo Fleva, mtayarishaji bora wa Bongo Fleva wa mwaka huu na mwaka jana. Macho kwenye screen.
Tanzania.
Tanzania.
Tanzania. Your nominees. Your nominees.
Na wanaowania tuzo hii ni.
Anayekuja kuikabidhisha hii tuzo ni kaka yetu Sebastian Mwaikambo. Please, welcome on stage.
Karibu sana. Hello. Habari. Nashukuru sana kwa wote ambao wanatazama TMA leo, Tanzania Music Awards. Nashukuru sana kuwa mbele yenu leo. Naitwa Sebastian Mwaikambo, ni mkuu wa kitengo cha promotion na matukio kutoka Azam Media Limited, nikiwa na mwenzangu Ashish ambaye pia yuko kitengo cha masoko branding. Asante. Now, ladies and gentlemen, kwenye kitengo cha Best Bongo Flava Music Producer of the Year, ukiangalia kupitia sinema zetu chaneli namba 106 na Azam TV Max, and the winner is S2KIZZY. Popote ulipo S2KIZZY, karibu.
Seba, unajua wewe ni mtangazaji wa zamani, sio Steve, S2KIZZY. Au umemchanganya mpaka kaona hajashinda. Njoo baba S2KIZZY.
Haya.
Naomba nirudie, naomba tu rewind.
Sikizi.
S2KIZZY apewe heshima yake. Jamani, S2KIZZY amepewa heshima yake, anarudi tena hapa. Hongera sana. Hongera kaka. Asante.
Hivyo vikombe wapokelewe.
Huyo ndo S2KIZZY bwana.
Kama kwenye nyimbo mkisikia we zombie, inawezekana pia mjue huyu ndo zombie. Zombie, ongea kidogo.
Bwana, habari za jioni jamani. Kwanza nashukuru sana kuwepo hapa leo. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye nadhani haya yote yasingewezekana. Kitu kingine mimi naweza nikasema maproducer wote ambao tumeshiriki kwenye hii category wote ni washindi, kwa sababu sisi tunafanya muziki wetu uende mbali zaidi na zaidi. Kitu kingine naweza nikasema tuzidi kuombeana uzima, kwa sababu nadhani mwakani tena mimi nitakuja kuchukua hii tuzo, kwa sababu najua kitu ambacho nimekifanya mwaka huu.
Kwa watu ambao hawajui, 98% ya nyimbo zote ambazo zipo kwenye uanizi wa hizi tuzo nimefanya mimi. 98%. Yeah, and kitu kingine, kama umeshaisikia nyimbo za Kitanzania yoyote ambayo inafanya vizuri international, kuanzia Tetema, kuanzia miaka 5 iliyopita, kama unajua nyimbo yoyote ilifanya vizuri international, basi jua nilifanya mimi pia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nashukuru Mungu na nashukuru wasanii wote, tunaendelea kusapotiana. Na mimi ndio producer ambaye nimefanya kazi na wasanii wote wakiwa kwenye matatizo, wasipokuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa kwa connect na kufanya kazi kwa pamoja pia. Kwa hiyo nashukuru sana, tuendelee kupush muziki wetu uende mbali zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Asante.
Zombi, ngoja mara moja, mara moja, mara moja kabla hujarudisha mic. Swali moja tu.
Yeah.
Haujui nini?
Haujui. Haujui, yani haujui kitu kinachokuja.
Ni nini hicho kinakuja? Kwa nini wanakuambia wewe ndo hujui?
Mimi najua, anakuuliza wewe haujui kwamba ni hiki.
We Zombi haujui.
Najua.
Sasa mbona ujibugi?
Tajibu kwenye nyimbo yako na Billnass.
Haitoki.
Big up kwa Zombie. Kama mnavyoona Watanzania siku hizi Zombie amejibrandi.
Wako wengi, wote wamevaa nyeusi, hawataki kufua.
Flava Music Producer of the Year, mtayarishaji bora wa Bongo Flava, mtayarishaji bora wa Bongo Flava wa mwaka huu na mwaka jana. Macho kwenye screen.
Tanzania.
Tanzania.
Tanzania. Your nominees. Your nominees.
Na wanaowania tuzo hii ni
Anayekuja kuikabidhisha hii tuzo ni kaka yetu Sebastian Mwaikambo. Please, welcome on stage.
Karibu sana.